Na kwa leo tulikuwa tumebahatika kusikiliza shahidi mmoja ambaye ni XY. Shahidi huyu tumemsikiliza, bahati nzuri tumemaliza ushahidi wake na shauri hili limeahirishwa leo mpaka kesho saa 4 kamili asubuhi. Kuhusiana na swala la huyo afande, sijui taarifa za afande mimi siwezi kuzizungumzia kwa sababu mimi sijampeleka mahakamani na wala sijui chochote. Kwa hiyo utakapokuwa unaniuliza mimi utakuwa unataka hata nikisema nitakuwa nakudanganya, ambacho nitaenda kinyume na ethics zangu. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia hilo la afande na wala sijui nani ambaye anampelekea. Kama mnataka taarifa za afande, kwa sababu wanaoendesha mashtaka ni ofisi ya DPP. Kwa hiyo hao ndo huenda wana taarifa hizo za afande, mnaweza mkawauliza. Kwa mimi siwezi kuzijibia. Nitakuwa sina taarifa ya halali endapo nikizungumzia hili swala kwa sababu sijui, sijawa saved na document kwamba kuna shauri hili 1 2 3 ambalo limefunguliwa. Kwa hiyo taarifa hiyo pia siwezi kuizungumzia kwa sababu sijawa saved na document. Of course mwenendo unaenda vizuri. Mwenendo unaenda vizuri na kila upande unaridhika kwa jinsi kesi inavyoendeshwa. Mimi kama mimi siwezi nikasema kwamba tumechelewa kuanza kwa sababu gani. Sisi tumefika hapa tukaambiwa kwamba tusubiri kidogo. Uwezekano wa kumaliza shauri, mimi siwezi nikasema kwamba tunaweza tukamaliza shauri kwa sababu sijui upande wa jamhuri wana mashahidi wangapi. Kwa hiyo idadi ya mashahidi ambao watawaleta kesho ndio itakayotegemea kwamba hiyo kesi itaisha kama walivyopanga awali au la.
Asante sana.